Noeli alikuwa ni kijana mwenye akili nyingi, mwenye bidii na aliyelelewa na baba yake baada ya mama yake kufariki akiwa mdogo sana. Babake Mzee Masanja alikuwa mkulima wa kawaida tu ambaye alifanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba Noeli anatimiza ndoto yake kubwa ya kusoma. Ingawa maisha ya kijijini yalikuwa magumu sana, kuna kipindi walikuwa wanalala bila kula kwa ajili ya kukosa hela ya kununua chakula, hasa msimu ambao mvua haikunyesha kwa wingi. Lakini babake hakujali kitu chochote, alipambana sana kuhakikisha hakuna kitu ambacho kinamzuia mwanae kupata elimu. Aliamini kwamba ipo siku tu elimu ya mtoto wake Noeli itamtoa katika umaskini. Noeli alifanikiwa kuhitimu masomo yake kidato cha nne na kufaulu sana. Babake alifurahi sana, hivyo alianza kutafuta pesa kwa kufanya vibarua mbalimbali ili aweze kumpeleka mtoto wake kidato cha tano na cha sita. Mzee Masanja alifanikiwa kumpeleka mwanae Noeli katika shule aliyopangiwa. Alilipa ada pamoja na kumshonea sare nzuri sana. Kabla ya Noeli kuondoka, babake alimkumbatia kwa furaha sana na alimwambia, mwanangu, nakutakia masomo mema, wewe ndiye tegemeo langu la pekee, nafanya yote hayo kwa ajili yako. Basi Mzee Masanja alimpa mwanae usia kama ilivyo kawaida wazazi wote pindi watoto wanapotaka kwenda shule. Ikapita miaka miwili, kwa juhudi na maombi ya babake, Noeli alifaulu masomo yake na kufika kiwango cha juu sana cha elimu. Hatimaye alikubaliwa kujiunga na chuo maarufu sana mjini, jambo lililompa matumaini na furaha kubwa sana babake. Babake Mzee Masanja ilibidi auze sehemu ya shamba lake ili agharamie masomo ya Noeli. Siku ya kwenda chuo, babake alimpa usia kama ilivyo kawaida yake. Basi Noeli akasema, sitakuangusha babangu. Baada ya muda, Noeli aliingia mjini rasmi, akafanikiwa kujiunga na chuo alichopangiwa. Noeli alikuwa akiwasiliana na baba yake na kumwambia mafanikio yake. Ikapita muda, Noeli alisoma na alifanikiwa kumaliza elimu ya chuo kikuu. Basi baba yake alikuwa akifurahi sana, huku akiamini kwamba juhudi kubwa alizoziweka kwa mtoto wake zinaenda kuzaa matunda. Matokeo ya Noeli yalikuwa mazuri sana, hivyo alivyomaliza chuo tu, hapo hapo alipata kazi katika kampuni kubwa sana. Basi akampigia simu baba yake na kumwambia kuwa amepata kazi. Siku hiyo ilikuwa ni kama ndoto kwa Mzee Masanja. Alimshukuru sana Mungu kwani alimsomesha mwanae kwa shida sana. Basi mwezi ulipita na Noeli akalipwa mshahara wake wa kwanza. Akachukua nusu ya mshahara wake na akamtumia babake kijijini. Mzee Masanja aliona kama ni ndoto vile, kwani katika maisha yake yote hakuwahi kushika pesa nyingi kama hizo. Muda mrefu ulipita na miezi mingi ilipita. Noeli alilipwa mshahara ambao ulimwezesha kuishi maisha ya kifahari sana, huku akiendelea kumjali babake Mzee Masanja aliyekuwa kijijini. Baada ya mwaka mmoja, Noeli alijenga nyumba ya kifahari sana na kununua gari zuri la kifahari. Noeli akafanikiwa sana kazini na alipandishwa cheo. Baada ya kupandishwa cheo tu, hapa ndipo alipata marafiki wapya wabaya sana wasio na akili za maisha. Walikuwa wakipenda starehe sana, walimshawishi Noeli na pia walimfanya Noeli aanze kusahau maisha yake ya zamani. Alimsahau kabisa babake aliyemlea kwa tabu, ambaye ndo alikuwa chanzo cha mafanikio yake. Siku zilivyoendelea, babake Noeli alikuwa akimpigia sana simu mwanae, lakini Noeli hapokei. Alikuwa tu akimwandikia message iliyosomeka, baba nipo bize, nikiwa free nitakupigia. Lakini babake Noeli hakujua kabisa kusoma, hivyo alikuwa akimtafuta mtu ili amsaidie kusoma zile message. Noeli hakutaka kabisa kuzungumza na baba yake kwa sababu alipata marafiki wapya wenye wazazi wenye maisha ya kifahari. Ilikuwa ni kawaida sana kwa marafiki zake kutembeleana nyumbani kwa wazazi wao. Hivyo aliona kama akiendelea kuongea na baba yake atadhalilika tu kwa marafiki zake. Aliwadanganya marafiki zake kwamba baba yake anaishi Marekani ili wasimuulize maswali mengi, pia wasije wakaomba kwenda kwao maana atadhalilika sana. Hivyo akaona njia nzuri ni kuwadanganya tu, hamna namna. Upande wa pili kwa Mzee Masanja, akiwa kijijini alijaribu mara kadhaa kumtafuta mtoto wake Noeli bila mafanikio. Kila alipopiga simu, simu zake hazikujibiwa, na kila alipojaribu kutuma ujumbe kwa msaada wa mtu, wala Noeli hakujibu. Mzee Masanja alihangaika sana akijiuliza ni nini kimempata mwanangu Noeli. Alikuwa akinipigia simu sana, ghafla ameacha. Hata message alizokuwa akituma nazo ameacha. Ni nini kimempata mwanangu Noeli? Mbona anashindwa kuelewa? Ilipita muda, Noeli aliamua kabisa kubadilisha namba yake ya simu, na kila muda ambapo baba yake alikuwa akimpigia simu basi hakuweza kumpata. Hii hali ilimpa sana mawazo baba yake, kwa kuwa pesa alizowahi kutumiwa na mwanae zilishaisha toka siku nyingi. Ilibidi Mzee Masanja aingie kufanya vibarua mbalimbali ili aweze kupata nauli ya kwenda kumtafuta mwanae mjini na pesa za kujikimu pindi atakapokuwa anamtafuta mwanae. Alitafuta pesa hiyo kwa muda wa miezi 5 na alifanikiwa kuipata. Wiki iliyofuata alifunga safari na kwenda mjini kumtafuta mwanae. Alitembelea chuo kikuu ambapo Noeli alikuwa amesoma na kupata habari kuhusu kampuni aliyokuwa akifanya kazi. Kiukweli maisha ya mjini yalimharibu sana Noeli, kwani alipata marafiki ambao hawana akili za maisha. Walimshawishi na kumfanya awe mtu anapenda starehe sana. Basi Noeli alipenda sana starehe. Alikuwa akitoka usiku na marafiki zake na kwenda kwenye sehemu za kifahari sana. Sometimes hunywa pombe na kulewa sana hadi akasahau kwenda kazini. Siku asipofika kazini, basi alikuwa akitoa sababu za uongo kwa bosi wake mkubwa. Basi Noeli alikuwa akiandikiwa barua za kuonywa kwa tabia yake hiyo ya kutokuja kazini, lakini Noeli hakusikia. Kesho yake Mzee Masanja alifika moja kwa moja kwenye ofisi za kampuni ya kina Noeli akiwa na matumaini makubwa sana ya kumuona mwanae. Alifika mpaka sehemu ya mapokezi na moja kwa moja alimuulizia mwanae Noeli. Basi mfanyakazi wa mapokezi alimwambia kuwa Noeli leo yupo ofu, Siku ya kesho ndio ataingia kazini. Labda naweza kukusaidia kukuelekeza mahali anapokaa. Sio mbali sana na hapa, ni mwendo kama wa dakika 45 tu babangu. Ingawa alikuwa amechoka sana kwa safari ndefu, lakini alijikaza mpaka akafika nyumbani kwa Noeli. Alipofika akaanza kushangaa, hakuamini macho yake, maana aliona nyumba ya kifahari sana. Hapopo mzee Masanja alijikuta akishangaa sana nyumba ya Noeli. Alikuwa amini macho yake, alikuwa anaona kama ni ndoto vile, lakini alifurahi sana kwa sababu Noeli aliweza kufanikisha ndoto yake ya maisha mazuri. Basi mzee Masanja moja kwa moja aliamua kwenda kugonga mlango, lakini hakufanikiwa kufunguliwa. Ilikuwa ni mida saa 12 jioni. Mzee Masanja alikuwa amechoka sana huku akiwa na njaa kali. Alijisemea moyoni mwake, nitamsubiri mtoto wangu hapa mpaka atakapokuja. Mungu si Athumani. Baada ya muda kidogo gari la Noeli likaonekana kwa mbali. Noeli alipokaribia getini kwake, kwa mbali alimuona baba yake. Ni kama kuamini alichokiona mbele yake. Noeli akajisemea moyoni mwake, Mungu wangu nimekwisha. Ni nani aliyemwelekeza huyu mzee hapa nyumbani kwangu? Mbona kama tunaharibiana maisha? Nitaambia nini marafiki zangu? Huku akaendelea kutoa macho kama fundi saa. Rafiki yake aliyekuwa pembeni kwenye gari akamuuliza, Noeli, ni nani huyo mzee amekaa hapo kwenye geti lako? Noeli akajibu, hata mimi simjui. Yule rafiki yake akamwambia, kuwa makini sana na wazee wa siku hizi, au ndo wachawi wenyewe. Usikute hapo kasheka vitu vyake. Noeli alikaribia na gari mpaka alipokuwa baba yake. Alishuka pamoja na marafiki zake. Baba yake alipomuona alitoka na machozi ya furaha. Akamwambia, Noeli mwanangu, hujambo? Nimekukumbuka sana. Nimekuwa nikikutafuta bila mafanikio, lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu leo amenikutanisha na wewe mwanangu. Rafiki zake kwa mshangao wa kucheka na dharau wakauliza kwa kejeli kubwa, Noeli, huyu ni baba yako? Noeli kwa hasira kubwa sana akamgeukia babake akamuuliza, we mzee, umefuata nini hapa na umekuja unataka nini? Kwanza we ni nani? Babake hakuamini maneno aliyoyasikia kutoka kwa mtoto wake Noeli. Alihisi kama anaota. Ikabidi awe mpole tu, akamwambia, Noeli, ni mimi baba yako. Ni maneno gani hayo ninayoyasikia kwenye masikio yangu? Kisa sasa hivi umepata maisha mazuri, unasahau ulipotoka mwanangu. Nimekulea wewe kwa shida sana, nimekusomesha mpaka hapo ulipofika leo, na hata mafanikio yako ni matokeo ya juhudi zangu. Noeli alimwangalia kwa hasira sana babake, akamwambia marafiki zake, huyu mzee naona kama kanifananisha vile, tuingieni ndani, mimi simjui kabisa huyu mzee na wala sielewi anachokiongea. Waliingia ndani wakamwacha mzee Masanja amebaki nje. Hakuamini kilichomtokea, aliishiwa nguvu, ikabidi akae chini. Babake alilia sana kwa uchungu, kwani aliona kama ni utani tu mwanae anamtania, lakini kumbe ilikuwa ni kweli. Alitaka kuondoka, lakini alisema, sitaondoka mpaka niongee tena na mwanangu. Hakika kuna tatizo, atakuwa amepata tatizo, inabidi nimsaidie, hii sio bure. Mzee Masanja alikataa, akasema hapana, hapana. Alirudia tena kugonga geti huku akiamini mwanae Noeli atamfungulia mlango, lakini ilikuwa patupu. Tukirudi ndani, Noeli na marafiki zake walikuwa wanakula stori tu na kulewa sana. Ilifika mida ya saa 5 usiku, Noeli aliwaacha marafiki zake kwa siri na akaenda kwenye dirisha, akawa anachungulia kuona kama babake ameondoka. Noeli alikuwa ameharibiwa sana na marafiki zake wasiojitambua, hata kutokuona thamani ya babake katika maisha yake. Lakini cha ajabu, babake alikuwa bado amebaki nje, akiwa juu afanyaje. Noeli alijisemea mwenyewe, hivi huyu ni nani aliyemuita hapa? Noeli alitoka nje kimya kimya usiku huo huo bila marafiki zake kujua. Akafika hadi sehemu ambapo babake alikuwa amekaa. Alimkuta amelala, akamwamsha, akamwambia, tafadhali naomba uamke urudi ulipotoka. Hao niliokuja nao ni mabosi zangu kutoka kazini kwangu, hivyo hawahitaji usumbufu kabisa. Kuna kazi kubwa sana wamekuja kuifanya, hivyo wanahitaji niwepo peke yangu tu na sio kuwa na mtu mwingine. Noeli alikuwa ametoka nje na pesa kiasi ili ampatie aondoke. Alimwambia, nataka uchukue hizi pesa ukatafute sehemu ya kulala, kesho urudi nyumbani na mimi nitakuja huko tutaongea vizuri. Noeli hakutaka kabisa kutumia muda mrefu pale nje, alikuwa anafanya haraka haraka ili marafiki zake wasije wakagundua kitu chochote. Basi Noeli baada ya kumpa pesa babake, aliingia ndani na kuendelea na starehe zake. Alimdanganya babake na kumwambia uongo ili kusudi aondoke. Huku nje mzee Masanja baada ya kudanganywa na mwanaye alifikiria sana, mwishowe akaja akaona kama ni sababu ya ukweli. Hakujua kwamba alichezewa mchezo na mtoto wake. Akajisemea moyoni mwake, huenda hapa sio kwake na kuna kazi ya muhimu sana wanaifanya, lakini ameniambia kuwa atakuja kijijini kuniona. Basi kwa kuwa mwanaye alishampa hela mzee Masanja, alitafuta sehemu ya kulala mjini na kesho mapema sana akarudi kijijini. Siku nyingi zilipita na Noeli hakupiga simu kwa babake wala kwenda kijijini kama alivyomwahidi siku ile. Noeli alipenda sana starehe na kuongozana na marafiki ambao hawakuwa na msaada wote ule katika maisha yake. Noeli alifanya kazi vibaya sana, alikuwa akija kazini huku amelewa pombe, siku nyingine hafiki kabisa. Alifanya kazi kana kwamba ofisi ni ya kwake. Siku moja wakati bosi wao mkuu anapitia kumbukumbu za hesabu ofisini, basi aligundua kiasi cha shilingi milioni 200 hakipo, na mwisho ikaja kubainika kuwa Noeli aliiba fedha hizo. Noeli aliiba fedha za ofisini ili aweze kumiliki vitu vya kifahari kwa muda mfupi na kuwafurahisha marafiki zake, kusudi ajionyeshe kwamba yeye ana pesa sana.
Basi alipewa barua kufukuzwa kazini na alifilisiwa mali zake zote alizokuwa nazo, ikiwa ni nyumba pamoja na magari yake ya kifahari, huku na akaunti zake zote za benki zikifungwa. Hapo ndipo akili ilimrudia Noeli, lakini alijipa moyo akajiambia, nimetumia hela nyingi sana kuwafurahisha marafiki zangu, natumaini katika hili hawawezi kabisa kuniacha, lazima watanisaidia tu. Basi alichukua simu na akawapigia rafiki zake. Alimpigia simu rafiki yake wa kwanza na akamwambia, kwa sasa sina pesa za kutosha Noeli, hivyo ni ngumu sana kukusaidia. Noeli hakukata tamaa hata kidogo. Basi akachukua simu akampigia rafiki yake mwingine, naye akamjibu, nina biashara yangu nimeanza, inahitaji pesa sana, kwa hiyo hela zangu sio za kusaidia watu wenye shida, ni za kufanyia biashara. Basi Noeli akachukua simu akapiga kwa rafiki yake mwingine wa mwisho, na yeye alimjibu, kwa hela zako zote ulikuwa unakula, ukuwahi kukumbuka hata kidogo kutunza pesa? Alafu kama umeishiwa pesa usije kuthubutu kunipigia simu tena, siwezi kuwa na marafiki maskini mimi. Akili ya Noeli ni kama ilikuwa ikicheza kindumbwendumbwe chalia, hakujua kabisa afanyaje. Noeli alikuwa amekaa chini ya mti, alilia sana na alikumbuka mabaya yote aliyomtendea baba yake. Alisema, babangu kanisomesha kwa shida sana, yeye ndiyo sababu ya mafanikio yangu. Kwa nini nilifanya vile? Marafiki niliotegemea wote wamenikimbia wakati wa shida. Noeli alilia sana. Ilipita kama mwezi mmoja, maisha yalikuwa magumu sana kwa Noeli. Hata kula kulikuwa kwa tabu sana. Aliogopa kurudi nyumbani kwa sababu yale mabaya aliyomtendea baba yake. Noeli hakuwa na namna. Baada ya kuishi maisha magumu sana mjini, ilibidi arudi kwao kijijini akaombe msamaha. Alifika mpaka kwao, alimkuta babake akiwa shambani. Babake alipomuona alimkumbatia sana mtoto wake, wote wakajikuta wakilia sana kwa uchungu. Noeli alilia akasema, baba, nimekukosea, naomba unisamee. Noeli alimuelezea kila kitu baba yake na babake alimsamee mtoto wake. Damu ni nzito kuliko maji. Na hapo ndipo inakuwa ni mwisho kabisa wa stori hii. Tafadhali tuandikie maoni yako hapo kwenye komenti, ukiniambia ni kitu gani kikubwa zaidi ulichojifunza katika hii story. Usisahau kulike na pia kama hujasubscribe basi unaweza kusubscribe kwenye chaneli hii, na pia usisahau kuwasha alama kengele ili uwe wa kwanza kupata story pindi inapotoka. Tukutane tena next time kwenye Laboratory ya Story. Bye bye.